Mtazamaji, Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema, na hiyo ndiyo asili yake. Leo tunakuletea stori kuhusu maandamano ya wanahabari katika kaunti ya Taita Taveta. Karibu tuandamane hadi tamati.
Huduma katika makao makuu ya Taita Taveta zilisimama leo tarehe 17 Februari mwaka 2025 baada ya wanahabari kuandamana mbele ya ofisi za serikali wakiwa na vuvuzela, mabango na muziki wa juu. Walikuwa wameunda mduara mbele ya mlango mkuu wa ofisi hizo walipokuwa wanaendelea na maandamano yao. Wanahabari hao walikusanyika mbele ya ofisi ya gavana wakitoa kauli moja. Wanataka gavana kuwaalika ili kutoa maoni yao kuhusu kushindwa kwa waziri wa afya Gifton MKAYA. Hata hivyo, gavana hakuweza kupatikana ofisini.
It is important to note that Mr. MKAYA was asked to issue an apology over his remarks, but in his usual regard country, he chose not to do. This does not even manifest arrogance, but a state officer whose life is sustained by the taxpayers, but also a spill in the face of the county government that is headed by Governor Andrew Mwadime. That is a shame to the public in Taita Taveta. Having no other choice, today we are convinced Mr. MKAYA is unfit to hold any public office.
Wakiwa njiani, wanahabari hao walitembea kupitia mitaa ya Mwatate wakiwa na mabango yenye ujumbe mzito wa kumtaka Gavana Andrew Mwadime kumfuta kazi waziri wa afya ambaye wanadai amekosa heshima kwao na kudai kuwa wanahabari wanataka malipo ili kupata habari.
Anguka nayo, anguka nayo, ati anguka nayo, ati anguka nayo.
Wanahabari walisema waziri huyo amekuwa akiwanyima habari muhimu kutoka Wizara ya Afya na hata alipoulizwa alidai kuwa wanahabari wanataka rushwa ili kuzipata habari.
Kwani ni kwamba tuko kivyetu, tumejifund wenyewe, tumenunua glucose wenyewe, tumenunua firimbi wenyewe, kila kitu ni sisi, hakuna mwanasiasa ambaye yuko nyuma yetu.
Hamjambo wanahabari wenzangu.
Hatujambo.
Kwa majina ni Innocent Kiriga, na mimi yangu ni kwamba naomba hivi kwamba serikali iache kubagua wanahabari na vyombo vya habari vilivyoko hapa Taita Taveta. Tume experience mambo kama hayo, na ukweli ni kwamba hiyo ni njia moja ya kunyima mwananchi wa Taita Taveta habari vile inavyostahili. Kwa hivyo hii tabia ya serikali ya hii county kudivert na kuchagua ama kupick point wale ambao wanataka kufanya habari zao, hilo ni jambo ambalo limemnyima sana mkaaji wa Taita Taveta habari, na ni jambo ambalo tunalikemea. Tunataka usawa kwa wanahabari wote na vyombo vya habari vyote vilivyoko hapa Taita Taveta.
Apewe nafasi ya kutoa habari, si ndio? Kwa sababu we report facts. Hatutaki kimanga, tunataka habari, si ndio? Yeah.
Maandamano hayo yalikuwa Ni sehemu ya maandalizi ya kudai haki kwa wanahabari wa Taita Taveta, na walisema wataendelea na harakati zao iwapo Gavana Andrew Mwadime Wakujaa hatatekeleza matakwa yao.
Okay. Wanahabari wanataka habari, hawataki kitu inaitwa kimanga. Hiyo sio azma yetu. Azma yetu ni kupewa habari na kuwa na habari kikamilifu, ili mwananchi wa Taita Taveta aweze kufahamu ni nini kinaendelea katika kaunti. Ukisema mwananchi kujua habari ya Taita Taveta unamaanisha nini? Hayo ndo matakwa yetu. Unataka kunyima wanahabari habari, wataelezea mwananchi nini? Hayo ambayo tunataka sasa hivi yajulikane. Unanyanyasa mwananchi, unanyanyasa mwanahabari, hutaki mwanahabari apitishe habari, unataka afanye kazi.
Wanahabari hao wameapa kurudi tena barabarani iwapo matakwa yao hayatasikilizwa na gavana wa Taita Taveta, huku akidai heshima kwa kazi yao na uhuru wa kupata habari.
Nataka lero lero ni lero.
Mtazamaji, nami sina la ziada. Subscribe, share na like video zetu kama bado. Kwaheri na Mungu akubariki.